Uongozi wa halmashauri ya mji Kibaha mkoa wa Pwani umetoa onyo kali na kuzitaka kaya zaidi ya 130 ambazo zimepatiwa notice mara mbili kuondoka haraka iwezekanavyo kwenye eneo la Mitamba kiwanja namba 34, eneo lililopo kata ya Pangani, ili kupisha zoezi la ubomoaji lisilete hasara kwa wavamizi hao. Kauli hiyo imetolewa na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Kibaha wakati akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake kuhusiana na wavamizi wa eneo hilo la shamba la Mitamba, ambapo muda wa notisi umeshapita na kilichobaki ni upimaji.
Nawasihi kwa nia njema wananchi wetu, kwa kuwa tunaenda sasa pengine kwenye zoezi la kuwaondoa wananchi, pamoja na notisi mbili ambazo tumeshazitoa, kwa nia njema na ubinadamu, na wasihi wananchi hao waondoe maendelezo yao kwenye kiwanja hicho. Wale ambao wote wamepewa notice, wengine kupitia kwa serikali za mitaa, viongozi wao ambao wanaongoza kule mtaani, na wasihi waondoke, kwa sababu zoezi la kuwaondoa likianza, wanaweza wasipate fursa ya kuokoa mali zao. Huu ni ustaarabu.
Aidha, katika hatua nyingine, mkurugenzi Munde amebainisha kwamba halmashauri tayari imeshapanga na kuweka alama za mipaka kwa kuonyesha matumizi mbalimbali na viongozi wa mitaa wameshaonyeshwa mipaka yao.
Halmashauri ya mji Kibaha imeshakwisha panga na kuweka alama za mipaka inayotenganisha matumizi mbalimbali. Alama zimewekwa kati ya eneo ambalo wananchi wanatakiwa kuondoka limekishawekwa, na viongozi wa serikali za mitaa wametembezwa kwenye mpaka huo na kuonyeshwa wazi.
Kiwanja namba 34 kilichopo eneo la Mitamba kata ya Pangani halmashauri ya Kibaha mji ni eneo lenye ukubwa wa ekari 10,000 ambalo lilitwaliwa kisheria na Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa kulipa fidia kwa wananchi 1556 waliokuwa wamiliki na walilipwa kwa awamu nne kati ya mwaka 1988 hadi 1991, ambapo baadaye wengine walivamia kinyume cha sheria na taratibu. Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.